Mkubwa kwa sababu naona watu wasichana wengi ambao ni wasanii wanafanya vizuri sasa hivi, wengi nikikutana nao, ulini inspire, ulini inspire.
Yeah.
Unajua kipindi kile tulikuwa wachache, kulikuwa kuna mimi, kuna JD, kuna Stara, Fina aliimba lakini ilikuwa hakuchukulia serious sana. Kwa hiyo wasanii walikuwa wachache, wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuja, vizazi vipya vimekuja, vimekuwa vikisikiliza mziki. Ni kama mimi nilikuwa napenda kusikiliza Mwanahela, nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za zamani. Kwa hiyo nimekuwa nao kina Sharukani, kwa napenda nyimbo za Kihindi, kwa hiyo nimekuwa nao. Sharukani sasa hivi ana miaka 50. Yaani tunaendana sasa, nilikuwa nasikiliza. Kwa hiyo mziki wangu umekuza vipaji. Yaani wale ambao walikuwa wanatamani kuwa kama mimi, wale ambao walikuwa wanatamani kitu nilichokuwa nakifanya, umewa inspire somehow and I'm proud of that. Na ndio maana hata nikiambiwa sijui nani huyu Recho anakuiga, kwa nini sijui nani anakuiga? No, mimi ni zao langu lile kupitia muziki wangu na yeye ameweza kutoka pale. Yaani ni kama mama anajifungua watoto wawili watatu, mmoja anakuwa dokta, mmoja anakuwa nani, lakini mwisho wa siku chimbuko ni kwamba baba alikuwa anapenda labda science, unaona mtoto wake amekuwa dokta au amekuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi kwangu Recho ni mwanangu wa tumbo langu, ndio maana na tumefanana, sio kwa sauti mpaka kwa sura. Kwa hiyo ni Mungu tu.
Kwa hiyo haijawahi kukusumbua hiyo kwamba mtoto anakuja mtoto huyu mtoto.
Nampenda kwa muda ambao kipindi ambacho mimi nilipotea kidogo, ni kama alini represent bado sauti yake kwenye mioyo ya watu ambao walikuwa na mimi wakimsikiliza Recho walikuwa wananiona mimi, umenielewa? Kwa hiyo yani ni kama miujiza fulani, lakini she represented me when I was away and bado mimi hata sasa hivi nikisema nifanye naye kazi nafanya naye, kwa sababu ni mtu ambaye nikisikiliza mimi najiona mimi, naona picha yangu. So yani nafurahi, nafurahi tu, waendelee tu.
By the way, Ray C, pole sana jamaa, wamehack, wamechukua akaunti yako Instagram. I see that.
Ah, yes.
So so sad.
Michezo town hiyo.
Yes. Can you imagine na followers wangapi sasa?
So sad.
18,000. Seriously, kutoka watu 600,000 nilikuwa naendaenda ni push push maskini ifike milioni.
Do.
Nafikiri pia hata promotion ya video nilishindwa, nilijitolea tu.
Shilole.
Tuna promote wapi? Alafu yeah, lakini inshallah itarudi. Mbona zinapatikana tu?
Itarudi. Zinapatikana kwa sababu zipo.
Ah, zinapatikana, zipo, ina function.
Kuna mtu mmoja tu.
Ingekuwa imefungwa sawa, lakini ipo. Kuna huyo tu mtu mmoja.
Kuna mtu mmoja tu huwaga anafanya hayo matukio.
Mungu atatenda.
Shilole amekutana na hayo mambo mara nyingi zaidi.
Na amempeleka ndani, na huyo alimpeleka ndani ndo nilikuwa nataka nisaidie kufungua account.
Afuliza. Aha.
Nikapigiwa na nani Shamsa ndo alinisaidia kunipa namba Shamsa Ford. Akaniambia we yule ambaye alitoa nani ya account ya Shilole ndio huyo ameihaki tena.
Ya Shilole ndio huyo huyo.
Kwa hiyo akambana, sijui akampata, akataja password na nini, alafu akamweka ndani.
Umeona kazi.
Sawa sawa.
Yaani vijana wale.
Yaani kwanza mimi nikimpata kwanza kibao.
Asante.
Yaani kibano kutoka kwangu mwenyewe, alafu cha pili matangazo yote aliyorusha 10%. Kwanza sitaki 10%, nataka hela yote. Anilipe kiasi fulani na hesabu yale matangazo yote aliyorusha, maana anarusha matangazo ni mengi, yani kwa siku matangazo matano sita.
Do.
Alafu tukimaliza hapo Segerea. Simuachi kwa sababu kimwacha anaweza kaninani tena.
Ndio.
Anilipe yani yule, kwa sababu wao ukiwafuga, lazima aonekane, akamatwe aonekane. Jamani ndio hawa. Umenielewa? Kwa sababu ni nasikia tu ni sema siwezi kusema, lakini nasikia ni wanafunzi wa IT.
Pole sana, pole sana.